Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Umeniponya,
Umeniponya nakuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu.
Umeniokoa,
Umeniokoa nakuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu.
Umenipigania,
Umenipigania nakuita Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu.
Umeniponya,
Umeniponya nakuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu.
Umeniokoa,
Umeniokoa nakuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu.
Umenipigania Yesu,
Umenipigania nakuita Jehova
Jehova Nisi, bendera ya
ushindi wangu.
Umenipigania,
Umenipigania nakuita
Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Umenipigania,
Umenipigania nakuita Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu ya pekee. Ni asubuhi nyingine nzuri ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni Mungu mwenye neema ametupa nafasi ya kuweza kushirikishana uzuri wa neno lake na mapenzi yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nimekwisha kukuambia, na kesho tutakuwa na mkutano wa injili jioni pamoja na semina asubuhi. Semina itafundishwa na mtumishi wa Mungu Nabii Esther Masanja. Ninaamini utabarikiwa. Basi tufuatilie kupitia Promova TV, lakini tufuatilie pia katika Bado Kuna Ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hivyo niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutuwezesha, lakini bado tuna uhitaji. Mungu akikugusa Basi tusaidie. Mungu akikugusa tuwezeshe. Mungu akikugusa hubiri injili pamoja nasi. Amen. Namba zetu za kutuma ni zile zile ambazo tunawasiliana katika kipindi chetu hiki cha Bado Kuna Ushindi TV. Ni alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 600 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Lakini pia unaweza ukatumia namba zifuatazo: 255 755 377 899, 255 755 755 377 na 899. Mungu akubariki sana. Majina yatatokea Daniel Anthony Kitua. Daniel Anthony Kitua ndio majina hayo. Mtu akikupigia simu kwa namna yoyote, akikwambia tuma kwa namba mbadala, usikubali wala usitume pesa yako. Mtu akikwambia mimi nina shida fulani, usifanye hivyo. Ukimpigia simu akikwambia nina kikao, si kweli. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpaka usikie sauti yangu ndipo ufanye unachopaswa kukifanya. Sasa twende katika ujumbe wa neno la Mungu leo. Jana tulianza na kichwa cha somo kinachosema kwa nini watu wengi hawafikii hatima zao walizokusudiwa na Mungu. Kwa nini watu wengi hawafikii hatima zao walizokusudiwa na Mungu? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tusaidie kuelewana na neno lako. Wewe ni mwema, unayetupenda mno, unatujali Yesu Kristo. Nami nakutukuza kwa ajili ya saa hii. Tubariki kwa baraka za rohoni na mwilini, lakini tupe neema na rehema zako ili tuelewane na neno lako katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi neno la Mungu linapatikana katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31 mpaka 32. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tera akamtwaa mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wake Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende katika nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Huu mstari umeanza kwa fumbo la ajabu sana. Anasema Tera akamtwaa mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru ya Ukaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Hawa watu wana lakini wakavia au wakapitia Harani. Unapoangalia katika ile safari ya mzunguko kwao ni kama walipanda juu zaidi, alafu baadaye washuke wapite pembeni pembeni, watokee karibu na Misri, ndio warudi wapite Bahari Nyekundu, waingie Jordan, wazunguke waingie katika nchi. Nilikuwa ni safari ya mzunguko. Wataalamu wa masuala ya umbali wanakadiria safari ile ya kutoka Harani mpaka kwenda kule kwa jinsi walivyozunguka, japokuwa kwa shortcut ni kama kilomita 600 tu hivi. Ni kama Dar es Salaam kutoka Dodoma mpaka karibu na Mwanza hivi. Lakini walizunguka sana, walitembea karibuni urefu wa kilomita 1500 kama Dar es Salaam karibu na Shinyanga na Mwanza au Kigoma. Haleluya. Huo ndio mwendo. Lakini Biblia inasema wali black journey mahali ambapo palikuwa panakaribia umbali karibu kama umbali wa kilomita 400 hivi panapoitwa Harani. Kwa hiyo baba huyu aliyekuwa anawapeleka watoto wake nchi ya Kanaani akakaa pale. Nikasema jana kwamba watu wengi hawafikia hatima zao kwa sababu wanapokutana na baraka fulani au changamoto fulani ama aina fulani ya maisha, wanasahau kuendelea na kile ambacho Mungu alipatana naye. Unajua hatima ya mtu ni mapenzi ya Mungu kwa mtu huyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo ninataka tuanzie kutoka hapa. Tunapozungumza hatima, ndio uti wa mgongo wa mafanikio ya mtu yoyote. Hatima ndio uti wa mgongo wa mafanikio ya mtu yoyote. Yaani kile kilele cha mafanikio yako ndicho kinachoitwa hatima. Kwa hiyo ili ufikie kwenye kama vile mwanadamu pasipo uti wa mgongo hawezi kusurvive, hawezi kufanya kazi yoyote, Ndivyo hatima ilivyo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Na watu wengi pasipo kujua umuhimu wa hatima zao, ndio maana wanaishi maisha ya hovyo hovyo. Unaweza ukaishi maisha ya hovyo hovyo kwa sababu ya kutokujua hatima yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hatima limesemwa na watu wengi katika tafsiri mbalimbali. Watu wengi wamesema tafsiri mbalimbali juu ya hatima na kwa lugha mbalimbali. Lakini neno hatima linatolewa katika tafsiri ya nyanja mbalimbali. Watu wa nyanja mbalimbali wanajaribu kuzungumza juu ya hatima. Kwa hiyo tunapotaka kutafakari hili jambo, tunataka tutazame hatima kwa mtazamo wa kibibilia. Kunajua kuna hatima kwa mitazamo mbalimbali, na kila mtazamo una malengo yake na mikakati yake na makusudi yake. Sasa mimi na wewe tunayeamini Biblia, tunataka tulitazame hili neno hatima kwa mtazamo wa kibibilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo neno hatima kwa mtazamo wa kibiblia na Kikristo, unaamini kuwa ni nafasi ya mwisho ya utimizwaji wa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sisi wa Kristo, nafasi yako ya mafanikio ile ya mwisho, yani ile peak yako ya mafanikio katika eneo lolote au nyanja yoyote unayofanya, basi kibibilia hiyo ndio hatima yako. Na ile peak ya mwisho uliofikia au malengo yako makubwa uliofikia, kwa lugha ya kibibilia yanaitwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo tunapaswa tuvifanye ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Yesu alipowafundisha kusali wanafunzi wake katika kitabu kile cha Mathayo, katika kitabu kile cha Mathayo, anasema wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu, tufundishe sisi kusali. Akawaambia, nyinyi msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe hapa duniani, hapa duniani kama linavyotukuzwa mbinguni. Maana yake nini? Kiwango cha kutukuza jina la Mungu huku duniani, tunapaswa tuige namna gani mbinguni wanafanya. Vile viumbe vya kiroho kule mbinguni vinavyofanya juu ya Mungu wao, sisi tunachukua ile taswira yao kufanya. Malaika wa mbinguni wao kila mmoja yuko katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Hawana muda wa kuchezea, hawana muda wa kuhangaika, muda wote yuko kwenye eneo. Na Mungu anataka utendaji wetu, ufanyaji wetu wa majukumu ufanane na namna mbinguni wanavyofanya. Nakumbuka siku moja nilikuwa kule Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Kawe. Tulikuwa tumekwenda kwa kusudi la kuomba. Mungu alikuwa ametutuma kwenda kuomba, na ilikuwa mwaka 2010. Tulikuwa tuna safari ya kwenda Pemba, lakini Mungu akasema piteni muombe kwanza Kawe. Kwa hiyo tukawa tumejificha mahali fulani kwa mzee mmoja, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mzee Karonga. Basi tukaenda tukakaa pale, tukaingia kuanza kufanya maombi. Tulipokuwa tumezama tunaimba, ghafla macho yangu yakafunguliwa, tukaona mbingu zimefunguka, tukaona wametuzunguka, malaika waliotuzunguka hapa juu na malaika wa kule mbinguni, jinsi ambavyo tunavyoimba zile nyimbo. Na siku hiyo nilishangaa, nilianza kupata nyimbo za kuabudu ambazo nilikuwa sijawahi kuziimba tena. Zilikuwa ni za siku ile na zikaishia siku ile. Katika namna sijawahi kuona, niliona kama huku duniani hakuna maisha tena. Nilikuwa tunamwabudu Mungu, tuliinama, tulinyanyuka, tuliwafuatisha wale malaika. Kwa hiyo niliona uzuri wa kumtukuza Mungu, niliona utukufu kwenye kiti cha enzi, japokuwa macho haikukuona kitu kwa sababu ya mng'ao wake, lakini tuliona jinsi mbingu ilivyopendeza, tuliona jinsi malaika wanavyomwabudu Mungu kwa namna ya pekee. Niliona jinsi wale wazee wa 24 wanavyozitupa taji zao na kuziokota tena. Kwa hiyo anaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni, maana yake mafanikio ya mwisho ya mtu ni kutimiza mapenzi ya Mungu huku duniani kama ambavyo Mungu alikusudia kule mbinguni wewe utimize. Nisikilize vizuri, hapa mbele kidogo utanielewa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mtazamo wa kibiblia, neno hatima ni mafanikio ya mwisho Ya utimizwaji wa mapenzi ya Mungu na mtu. Kwa hiyo pale Abrahamu alipomtoa mwanawe Isaka ilikuwa ni utimizwaji wa mwisho, na kutoka hapo tunaona habari za Abrahamu ni kama zinaishia pale, kwa maana pale ndipo palikuwa pana baraka. Huku kwingine ilikuwa ni utimizaji wa mapenzi ya maisha yake, kumtafutia mwanaye mke na kadhalika, ilikuwa ni mapenzi ya kwake. Unaanza kuona Abrahamu anaenda kuoa mwanamke Ketura, anazaa. Yale ilikuwa wale watoto wala huwezi kuona historia zao sana. Kwa sababu gani? Tayari Mungu alimwambia, katika kukubariki mimi ninakubariki, katika kukuongeza mimi ninakuongeza, katika kukuzidisha mimi ninakuzidisha. Kwa kuwa ninajua sasa kweli Abrahamu si muongo muongo, kweli unanicha mimi, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, mwanao pekee, oh, mwanao wa pekee hukunizuilia, uliamua kumtoa sadaka kwa ajili yangu. Ndivyo nimejua na kupenda. Kweli umetimiza hatima kwa hivi umefanya hivyo. Kila agano nililosema na wewe kwenye ile sura ya 17, kwenye ile sura ya 16, kwenye ile sura ya 18, hakika nitatimiza. Mimi Mungu, hakuna lisilowezekana kwangu. Nilikwambia katika sura ya 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hatima ni utimizwaji wa mwisho kabisa wa ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Ili tufikie hatima tunapaswa twende mpaka mwisho. Ndio maana Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho, sio katikati, hata mwisho. Watu wengi tunashindwa kufikia hatima zetu kwa sababu hatuna uvumilivu wenye kutupeleka hata mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatima ni utimilizwaji wa majaaliwa. Neno majaaliwa ni mapenzi ya Mungu. Hili ni neno la Kiarabu. Majaaliwa ni kile ambacho Mungu ametujalia, ametupatia, ametukusudia, ametaka tuwe nacho. Kwa hiyo hatima ni utimizwaji wa majaaliwa. Kwa hiyo watu wengi hawafikii kwenye majaaliwa. Watu wengi hawafikii kwenye majaliwa ambayo Mungu amekusudia tufikie. Haleluya. Nataka uelewe jambo hili. Kila mwanadamu ni roho, tena ni mwili. Ndani ya mwanadamu yeye ni roho, yeye ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anaunganishwa katika kitu kinachoitwa nafsi. Ndio maana katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 5 anazungumza maneno ya ajabu sana, maneno mazuri haya. Anasema kama vile mawe tumejengwa ili tuwe nyumba ya roho. Kwa hiyo wewe halisi sio huo mwili unaoonekana, wewe halisi ni roho. Wewe halisi ni roho. Sasa nisikilize vizuri kutoka hapa. Nisikilize vizuri. Kabla ya mimi roho yangu kuchukuliwa mwili, mimi na wewe tulikuwa roho. Sikiliza, unaposoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 8, unaona pale Mungu aliumba mbingu, aliumba mbingu. Viumbe vya kwanza kuumbwa ni viumbe vya kiroho na vilikusudiwa vikae mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa pamoja na roho nyingine, kwa sababu huoni mahali pengine ambapo Mungu anaumba roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu haikuumbwa isipokuwa ilichukuliwa ikapulizwa ndani ya mwili, maana yake ilikuwepo. Kwa hiyo Mungu aliumba viumbe vyote vya kiroho kwa siku moja. Malaika, kwa lugha nyingine, wewe na malaika mnafanana, kwa maana malaika ni tofauti tu ya jina, lakini malaika naye ni roho kama vile ambavyo wewe ni roho. Ndio maana unapokufa sio kwamba ndio maisha ya maisha, ile roho yako inarudi kule ambako ilitoka, mahali ambapo ilisaini contract, mahali ambapo ndipo palikuwa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba kila mtu atatoa hesabu. Kwa nini utoe hesabu? Kwa maana kuna wakati ulipewa majukumu maalum wewe kuja kuyafanya huko duniani. Hivyo kama ukufanya, ndipo utakwenda usimame mbele ya kiti cha hukumu ukiulizwa, wewe uliweka agano na mimi hili, kwa nini hukutimiza? Kwa hiyo utaadhibiwa kwa kutokutimiza kusudi ulilokusudia kulifanya huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaita lile anga aliloliumba mbingu, kule kunakaa viumbe vya kiroho, kunakaa viumbe la kiroho. Kwa hiyo tunaanza kuona ya kwamba Mungu Alipoumba kwanza viumbe vya kiroho, alitaka vimsaidie kazi. Alipoumba kwanza viumbe vya kiroho, alivitaka vimsaidie kazi, vimsaidie kazi. Lakini jambo la pili, alitaka vimwabudu. Kwa hiyo viumbe vya kiroho vina mambo mawili tu. Jambo la kwanza kumsaidia kazi Mungu, lakini jambo la pili vimwabudu. Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa roho mwanzoni. Kazi zetu tulizopewa ilikuwa ni kumwabudu Mungu na kumsaidia Mungu kazi. Kwa hiyo Mungu katika mpango wake akasema mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo ile roho moja aliyoichagua akaipa nini? Mwili. Ni roho ile ile kama malaika, lakini ikapewa jambo lingine la kuja kumsaidia Mungu kazi huko duniani katika hii nchi. Na kwa sababu hiyo Mungu akatengeneza ordination maalum. Katika Zaburi ile sura ya 8 ule mstari wa 6 anasema maneno haya, Mungu amemtawaza kwa kazi za mikono yake. Yani kazi ambazo ni Mungu alikuziweka huko duniani, akamchukua roho mmoja akamleta huko duniani, akamvalisha mwili wa nchi. Kwa nini alivalishwa mwili wa nchi? Ili afanye mambo ya huku nchi. Sikiliza, hatufanyi mambo ya duniani. Hatima yako iko kwenye kufanya na kutekeleza mambo ya nchi huku duniani ambayo Mungu kutoka mbinguni alikuja kukuambia uyafanye huku, na utakapokuja kuyafanya huku, hesabu yake utakwenda kutoa mbinguni kama ulifanya vyema ama haukufanya vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Rimo robo saya ndarabaka siketelelele. Yaani ninamtukuza Mungu kwa sababu wa ajabu sana. Wewe ni kiumbe wa ajabu. Wewe ni wa thamani, mtu wa Mungu. Hebu achana na mambo ya nchi, achana na mambo ya dunia hii, achana na mambo yanayopita, achana na mambo yanayooza, achana na mambo yanayoharibika. Wewe ni wa thamani. Ho, haleluya. Riko robo yandarabosika. Ulichukuliwa mbinguni ukaletwa huku duniani, ukavalishwa mwili wa ardhi. Unapokufa ardhi inabaki, mwili ni ardhi, roho inarudi kule ilikotoka ili ikatoe hesabu. Sikiliza, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yuda kwamba wale malaika waliodharau enzi Mungu aliwafunga. Sikiliza, kama ukutimiza kusudi la Mungu huku duniani, unafananisha na shetani aliyodharau enzi aliyopewa kazi kule mbinguni ya kusimamia. Hauna tofauti. Mtu wa Mungu, inuka. Mungu amekupa hatima yako huko duniani. Kuna namna utatakiwa ufanye ufike kwenye maximum, ufike kwenye peak ambayo hapo ndipo mapenzi ya Mungu yatimizwa, hapo ndipo hatima yako ifikie. Sikiliza, mzee Tera akaishi Harani. Watu wengi wameishia njiani, watu wengi wameishia njiani, wengi kwa sababu ya kazi, wengine kwa sababu ya hasira na chuki, wengine kwa sababu wameishia njiani. Mungu amenituma nikuambie, inuka wewe usinziaye, utoke katika kufa. Wengine unakutana nayo ni kwa sababu uko nje, uko nje. Yesu akasema huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wezi, huko nje kuna uharibifu. Unajua yako mapigo mengi na mateso mengi kwa sababu uko nje ya safari ya kwenda Kanaani. Hebu Mungu wa mbinguni afungue akili yako na macho yako, umwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu ni mwema sana, anakupenda. Na mimi ninajua anakupenda, pia ananipenda na mimi. Lakini ninauliza habari ya watu ambao wanataka kuokoka. Wengine hatima zao zimevurugika kwa sababu ya aina fulani ya maisha. Lakini upendo wa Mungu unakuita tena, unataka utubu. Hebu geuka mtumishi wa Mungu. Alafu kwa furaha kabisa unifuatishe maneno haya. Alafu uniandikie message ama unipigie simu, uniambie mimi ni miongoni mwa wale ambao nimeamini na nimeokoka. Haleluya. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa utukufu wako, ninakushukuru kwa mapenzi yako, ninakushukuru kwa uzuri wako. Naomba unisamehe dhambi. Ni miongoni mwa watu waliopoteza hatima zao. Naomba rehema zako e Bwana, na neema yako inifunike, inifundishe kutenda mema katika dunia hii ya sasa.
E Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Nipe amani na ushindi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Haleluya. Namba za mawasiliano zile ambazo tumezisema kule juu, utaweza kuwasiliana na sisi, lakini pia tuma sadaka yako. Tunakushukuru kwa sababu pia hutaacha kuwashirikisha wengine uzuri wa channel hii. Watu wa subscribe, watu wa comment, watu wa share. Tuna mpango sahihi kabisa wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu mimi na wewe. Nafikiri wewe ni daraja la mimi kutimiza hatima yangu. Inawezekana na mimi ni daraja la wewe kutimiza hatima yako. Mungu akubariki. Baki umebarikiwa. Haleluya. Endelea kutuombea kwa ajili ya mkutano huu wa unaoanza leo tarehe 23 huku Kasulu. Usiache. Lakini fuatilia kwenye bado kuna Ushindi TV pamoja na bado katika Promova TV. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mzuri. Haleluya. Kwa heri ya kuonana.
Wewe ndiye
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Umenifanya
Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka
nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Hebu mwimbie usifiwe Bwana wangu. Hallelujah. Yeah. Wewe ndiye mchungaji wangu. Yes, God bless you. Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka
nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Umenifanya
Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka
nimekupata.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe
Eh, eh, eh. Wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu,
wanitazama kama mboni ya jicho lako.
ya jicho lako.
Mama, usifiwe Yesu. Eh, ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wangu, wanitazama kama Jicho lako. Haleluya. Sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu, wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana,
Hallelujah.
jina mazuri yote ni upekee